Eh, bwana vipi? Ah, safi bwana jirani, vipi?
Ah, safi za kazi bwana.
Ah, salama bwana, vipi za huko bwana?
Ah, huku ni njema kabisa. Kwa hiyo eh
Njema. Ah, karibu bwana jirani. Ah, pele mjumbe yako ndio mkunda hela bi. Karibu. Eh bwana, karibu bwana.
oh, ah, umewahi?
Eh. Yaani bwana jirani, mwaka huu nimewahi maana mwezi wa 10 kama miaka mingine sijachimba kwa sababu kuna mkutano wa wakulima wote wa hili zao la parachichi hili.
Aha.
E, yaani huo mkutano ni muhimu sana kwa sababu nitakutana na wazalishaji, wajasiriamali mbalimbali, nitakutana na watu wengi wengi sana.
Eh,
Watu hao wananunuaga parachichi kwenye makilo humu wanapeleka huko nchi za nje huko.
ndio.
Nakutana nao bwana mwezi wa 10 bwana jirani.
Ah, mwezi wa 10.
Wewe jamaa ukusikia mkutano uliokuambia juzi ule?
Alo, nimesikia na mimi nimesikia bwana, huo mkutano utakuwa na wakulima kama zaidi ya 2,000.
Eh, msimulie bwana.
Watahudhuria huo mkutano huo, kutakuwa kuna watu wengi pale.
Kwa hiyo kila mkulima inabidi asikosekane siku hiyo.
Kila mkulima inabidi tarehe 26 mwezi wa 10.
Yaani bwana Gitu bwana.
Eh, bwana.
Yaani ule mkutano kwanza. Wewe una miti miwili pale nyumbani pale.
Ndio.
Na wewe ni mkulima wa parachichi kwa sababu hata miti miwili nayo inasabika ni mkulima wa parachichi.
Eh,
Kwa hiyo inabidi na wewe sasa uje.
Eh,
Mimi kama kijana naenda na hata yule baba pale nyumbani nitamwambia aende.
sawa sawa, basi ni faida hata kwa jirani pia, hiyo taarifa ni muhimu.
Eh, eh.
Eh,
Kwa bwana sasa hata wife bwana mwambie aje bwana pale atapata fursa mbalimbali. Atakutana na wazalishaji wa madawa, atakutana na watu kem kem. Eh, watu wazalisha maparachichi vya kuchimba. Kwa maana yake pale siku hiyo tarehe 26 tutazindua na SACCOS ya wakulima ambayo tunapata mikopo, tunaweka akiba zetu za hela.
Aha.
eh.
Maana ukikaa na hela nyumbani utaibiwa bwana, utapigwa hata shoka.
Ah, ni kweli.
Eh bwana jirani, bwana ukaribie bwana, mwite hata na baba, babu, wote waite bwana waje bwana.
Asante, mimi nashukuru kwa taarifa, nadhani imeshanisikia kweli kweli.
Ndio bwana. Sawa sawa jirani.
Eh,
Waambie na majirani huko.
nadhani imeshafika.
Wafike bwana.
Hata yule mama Messi yule mwambiage bwana pale jirani yako yule basi mwambie bwana.
Ah, hamna shida, yaani hiyo ndio itakuwa ya kwanza kabisa.
Sawa sawa jirani. Kwa hiyo basi niendelee kuwahi hapo bwana. Ili ikifika tarehe 26 mwezi wa 10 kazi iendelee bwana. Sawa bwana jirani. Sawa jirani.
Eh, bwana jirani.